Hello guys, welcome to JohncenaSilver TV and I'm the co-host MercyJunne. If you are new here, kindly comment, like and share. Today we have an amazing guest here. Let him introduce himself. Welcome.
Okay, thank you. I'm Peter Maloba. Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. So, kuna story gani ungependa kushare na sisi leo?
It's about my life.
Just about your life.
Ya labda inaweza kuwa ina encourage mtu mwingine somewhere mwenye ako chini.
Okay, welcome to JohncenaSilver TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida, feel free, share with us your story.
Asante.
Welcome.
Okay.
So Peter Maloba, unaweza tuambia umelelewa wapi? Umeishi life gani? Nini imekuinspire ukuje utuambie story yako leo?
Mimi okay. Mi ni mzaliwa wa Western. Mi ni Mlunje.
Okay.
Then tulizaliwa, mimi ndio kitinda mimba, wanasema hivyo, last born. Then hakika huwa nasema Mungu amenitoa mbali juu tumezaliwa kwa ile background ya ufukara
Okay.
nyumbani. So first of all my dad alipass nikiwa na 2 years. So hapo sasa huwezi, ukipitia challenges huwezi jua, lakini saa ukianza kugrow, ukianza kuwa na ile as in akili inakujia ndio unaona. So nikachukuliwa na bro, tukakuja huku Nairobi, kule Kibra, nimekaa huko Kibra, shule nikaanzia huko, Nyendi Primary. Then sasa ile as in una miss love ya mom, nikaamua kwenda kurudi ushago kusomea huko.
Na babako nini ilimuua?
I can't, I don't know. See,
Uje ulizia hata saizi nini iliua babako?
like it's a long story and I can't tell it. Like ni mambo tu ya shamba. Yeah, they were fighting us about shamba.
Okay.
So after nimerudi nyumbani, like so nikiwa like class 1, tulikuwa tunakaa kwa ile nyumba kale kanyazi. So mimi na mom na my late sis ambaye inafuata, tukakuja tukachomewa nyumba. You see? Yeah. You can imagine, umekaa na single mom kwa boma ni nyinyi peke yenu, alafu mnachomewa nyumba.
Nani alichoma vile umefuatilia nani alichoma?
I can't tell.
Ama ni ile tu beef ya jamii?
Yeah, venye nimekwambia dad, hiyo story na ni shamba nini nini.
Okay.
So venye naambiwa, okay, venye nilikuwa naambiwa, my grandpa alipass pia dad akiwa mdogo. So shosh aliamua kwenda kuishi kwao na dad. So akakaa, akarudi sasa homeland, dad akiwa mkubwa akakuja tu kujenga. So hiyo tu story, like ni kama society ilikuwa inajua washaenda as in, so wanasherekea. So abruptly daddy akarudi akajenga, akaoa.
Okay.
So hawakuchoka, they are still fighting. So that is okay, hiyo ndo naweza sema. So after kuchomewa hivyo nyumba, I remember mimi na mom tukilala chini ya mti, hiyo baridi na uko mdogo. So nilianza kuwa na bitterness in my heart.
Okay. Yeah.
So ile kijana unasemanga nikiwa mkubwa nitafanya, nita revenge. As in sasa hapo mambo ya Mungu hujui.
Okay.
Nikiwa mkubwa. So mimi nikiwa in my mind, hiyo ndio kitu nilikuwa na grow nikijua.
Uta revenge.
Nikiwa mkubwa I'll come to revenge. Hawa watu wanasumbuanga mom.
But sasa ile ya dad mimi, so unajua nilikuwa mdogo, sasa sikujua.
Mm.
Sasa hiyo tu, but ya mom, hiyo ilikuwa inani hurt sana, maybe as in ukiona akipelekwa pelekwa hivi. So it reached a time, so tena society ikaamua kutujengea hao, wakatujengea, hawakuweka mlango, na unajua saa hiyo baridi. So tulisurvive hivyo na mom.
Wawili tu. After kutoka kwa miti sasa.
So I can't remember, nilikuwa mdogo, but what I remember, tushailala chini ya mti.
Mmelala kwa miti for how long? Mm.
Yeah. But sasa nilikuwa nasema Nairobi sirudi. Juu as in nataka kukaa na mama. So tukakaa hivyo, nikaendelea na masomo. Yeah, nikasoma soma, as in I was very clever. So nikimaliza class 8 nilikuwa bado mdogo.
Mm. How old?
Nilikuwa 12 years.
Mm.
So though nilikuja nika ingia kwa group mbaya, as in wasee rende ingine yenye inakumislead,
Haukuwa na msee mwenye anakuwa device.
sikuwa naye.
Mamako hakuwa anakuwa device, hakuwa anakaa nawe chini.
So unajua ile ya mom, unajua unaweza kuwa okay, unashauriwa na mom, lakini ukifika kwa ile rende unatembea nayo shule kwanza, no, you know.
Mm.
So nikaanza kuwa rude.
Mm.
I was very rude by the way.
Mm.
Thank God Mungu alinitoa.
Mm.
I'm humble as you see me, but I was very rude. So hiyo class 8 nilikuja nikapewa X, nilirudi kufanya exam.
Mm.
Like after two registration nikapewa X.
Ulikosa nini?
Juu ni story mingi.
Tuambie tu kidogo.
Oh, nilikuwa tu mrude, as in hadi singepunishiwa na teacher, you see.
Okay.
Na you can imagine hiyo age nilikuwa, lakini but haungeni punish. So waling'ang'ana, wakang'ang'ana, wakang'ang'ana, masaska zote wakaamua kunipea X.
Mm.
So nilirudi one week to exam KCSP, KCPE, yeah, that is it.
KCP.
Unajua nilitoka shule kitambo.
Mwaka gani by the way?
Like primary 206.
Okay.
So bro akakuja akaniambia, if you kama unataka kujoin itabidi umerewind, and that is ufike uanzie class 7, na hiyo ndio kitu sikuwa nataka kusikia, unaona.
Class 8. Mm.
So nikakaa nikaacha shule.
Ukaacha sasa.
Nikaacha, but sasa my aunt, I thank God, alikuja akanipea advice nini nini, nikaamua kurudi. So nikapelekwa shule class 7, that is 207.
Okay.
Class 7 nikasoma hiyo class 7. Wakati tulifunga tena nikaachia hapo.
Ukachoka tena.
Nikachoka tena. So niliona life maybe iko easy. That is like my brother second born home alikuwa na some business, alikuwa na video show, alikuwa na kinyozi, salon, battery charging.
Mm. Okay. Okay.
So niliona hapa siwezi teseka, na ile ujanja ujanja, so mi nikaanza kumsaidia video na battery charging. But unajua mtoto hushika vitu haraka, so nilikuja nikawa service yetu kwanza, especially battery charging ikawa the best. So nilikuwa naletewa mabetri na charge, bora uniambie unataka lini, unataka saa ngapi, mwenyewe nitajua venye nitafanya, naikuja na iboost sasa naziweka zote.
Mm.
But sasa challenge ni unajua mi nilikuwa nimeshika, lakini watu wengi walikuwa wana nini, challenge ya battery ukicharge inakuanga very challengeful. As in ukiconnect vibaya inaweza lipuka.
Okay.
But sasa mi nilikuwa nimeshika hiyo nini yote.
Mm.
So 2008 alikuja akafunga hiyo biashara. So kufunga hiyo biashara, like walikuwa na I think miscommunication na landlord, akakuja akafunga.
Mbona alifunga?
Sasa akakuja akanikalisha chini, akaniambia, so mi nimeona hiyo biashara tufunge juu huyu msee anataka hivi hivi. So nikasema, sasa mi nitaanzia wapi? Like sasa battery charging na video, like video hakuna pesa nilikuwa nampea, you see. So after kufunga, njia zangu za pesa sasa zikajifunga.
Na uko na savings?
Mtoto ujue savings ni nini?
Ni kukula tu.
We ni kukula kukula, kuponda raha. So after amefunga, life ikakuja kwa hard. Like okay, unapata chakula nini nini. By that time like home kila mtu alikuwa ameokoka, my mama alikuwa ameokoka, my bro alikuwa ameokoka. I thank God ni mapasta sahi. Yeah. So after wameokoka ndio at least jamii yangu ikaanza kuwa na mwangaza, kukaanza kuwa na like development nini nini, si unaona? So after tumefunga hiyo biashara, life imekuwa hard. Though unapata chakula, unapata everything, but sasa hauna kitu kwa mfuko, you see, na unataka raha maybe, na huwezi enda kuiba kama hujazoea, sina.
Na mamako hiyo time anafanya nini?
Ako home, ako home tu, tuko na yeye. So unajua utaomba mum do, umuombe leo, umuombe kesho, ai siku ingine anachoka, you see. So nika nini, ndio nikaamua kuimba. By the way, mi ni msanii, naimba gospel. Mi ni worshipper,
Naimba gospel za worship.
worship gospels songs. So ndio hiyo 28 ndio niliwrite wimbo wangu wa kwanza, though sijatoa, inaitwa Lord I Come.
Dakika.
Mungu naja. Inatoka, siimbi tu, naimba kwa Biblia.
Hebu tuimbie kidogo.
Inatoka kwa kitabu cha Psalms chapter 10 verse 1. Hiyo verse inasema, why do you hide yourself in the times of trouble? As in sasa uko na ile lalama kwa Mungu. Sa by that time nilikuwa naona ni kama Mungu ameniacha. You see?
Okay.
Yeah. So nikaimba, nikaandika hiyo. By that time nilikuwa nakaa na kazini yangu. So tulikuwa sasa hiyo time ndio tulikuwa tuna nini sasa, hatuna time ingine, tuko free, tunaandika manyimbo nini nini.
Na story ya shule umesahau.
Story ya shule nimesahau. Yeah, nilikuwa nimesahau. So hapo sasa sikuwa nimeokoka, tunaimba hata hizi maraps nini nini, hadi zingine kuna song inaitwa ni R. Kelly, No Matter What I Do. Hiyo sasa tukai translate kwa Kiluhya, hizo raps nini nini. So tulikuwa tuna nini, tunajibaba tu na huyo msee. Is a good cousin of mine.
Okay.
So nikakaa, so wakakuja kuniuliza, that is 2009, wakakuja kuniuliza, so nimeacha shule, naweza enda course gani? So nikaamua, nikafikiria, nikapiga mahesabu, wakaamua nipeleke driving.
Okay.
So nilikuja nikakaa chini, nikafikiria juu kuna msee mwingine tulikuwa tumemaliza naye class 8 akajoin, but hakumaliza, akaenda driving. Na by that time hakuwa na kazi. Sa what came in my mind, nilifikiria, kama huyu msee hana kazi, it means driving nikienda ni kazi bure tu. So nilikuja nikakalisha jamii chini, nikawaambia, that is now 2010, nikawaambia I want to go back to school. Wakaniuliza, ni kusema tu ama umemaanisha kitu umesema?
Nikamwambia mi nataka kurudi shule. So akaniambia wacha niende nifikirie, nikuje na hiyo jibu tena.
Mm.
Nikasimama tu firm, nikasema I want to go back to school. So hiyo 2010 January, shosha akapass. Tukanini after hiyo sasa, after hiyo matanga ndio nikaamua tu nirudi shule.
Mm.
So nilikuja kujoin as from 2006, nilikuja kujoin form 1 2010 after 4 years.
Okay.
So form 1 like sasa umekaa, then ile shule nilijoin pia, kwa hiyo class mimi ndio nilikuwa na marks kidogo.
Okay.
So cat 1 nikakuwa bottom 10.
Hukufeel ku give up tena.
Siku feel ku give up, niliona tu itazoea tu, yeah.
Ulijielewa. Mm.
So nikakuja nini, first term pia tu nilikuwa hiyo bottom 10.
Mm.
So second term nikaanza ku improve, but hiyo sasa after nimejoin nilikuwa bado niko rude. After nimejoin like hiyo first term, sijui ilikuwa second week, nikafight na teacher. Na nilikuwa mdogo bado, but sasa I was very rude and nilikuwa violent.
Mm.
You see, teacher alikuja, unaona ile time ya form 1, yani hamujielewi nini nini, ndio mmejoin. So bell ikaring ya kwenda parade. So akakuja kuuliza, mbona mko, why are you here? So akaanza kutucane. Alikuwa amesimama kwa mlango, anakupiga zako ukitoka, anakupiga zako ukitoka. So I don't know, mi sijui nilifanya nini. So akaniita tena, anataka kunicane. Na mimi sasa maybe ungenicane tukiwa ndani, lakini nje sa anataka kunicane watoto wote wakiniona, yeah, sa mi nikakataa.
Una feel aibu.
So wakati alijaribu kuniweka chini, mi nikashika hiyo kiboko. Nikamshika matai. Watoto, hey, form 1, form 1 ana fight, you see. Sa nikapelekwa mpaka kwa prince. But saa nikapewa pano ikaisha. So hiyo teacher like alikuwa anatufunza business studies. Nikachukia, nikakuwa na bad attitude na hiyo business.
Business.
But I thank God alikuwa ule msee wa kushikilia tu, alikuwa so akaenda.
Yote.
So venye alienda, pata mwalimu mwingine, nikaanza kucatch up. Hizo subjects zingine nikaanza kucatch up. By the time tulimaliza form 1, at least nilikuwa better. So form 2 ndio nilikuwa sasa nime nini, sasa nimerudi shule.
Umeshika line vizuri.
Nimeshika laini. So hiyo business yenye nilikuwa na bad attitude, nikaanza kuperform. By the way, mimi nimemaliza form 4 kama hakuna mtu anaweza nishinda business.
Mm.
Haya, Kiswahili, history, okay, languages zote, history na history na CR. So nikaanza kuperform. So kufika form 2, as in sasa unajua mimi ni, okay, in my family kila mtu amekuwa yuko talented na ball.
Okay.
So form 2 nika concentrate kwa ball, nini nini, tunaenda magames, sijui tunaenda wapi, unakuja kuchukuliwa shule. You see, mnaenda mna camp maybe like 2 weeks, umerudi nini nini. So nikaanza concentrate sasa tena na ball.
Na ball.
So tena nikaanza kusumbua. Umeona sasa tena umekuja umepata rende ya shule sasa.
Mm.
Alafu sasa hapo nilikuwa na advantage, hawezi nipunish nini nini, mimi ni captain, mimi ni piri, as in wakinipunish nini nini sitacheza game, na nilikuwa tegemeo.
Okay.
So shule. So ikawa tena tuko hivyo, tuko hivyo. I remember one day Kulikuwanga na ile tabia ya teacher tu, si unajua tu kuna teacher mwingine anakujanga ile time yenye mumewekewa PE, yeye ndiye anakuja class na maybe subject yake haikuingiangi, alikuwa wa chemistry.
Ai.
So tukapanga na toi, "We, ikifika hii time huyu teacher anakujanga, so leo tufanye aje? Leo kila msa atoke, twende pitch." So venye bell iliring hivi, ako kwa mlango. Ai, mi nami ni nani? Mi nikatoka.
Wa kwanza kutoka.
Kidogo kidogo mwingine akatoka, tukatoka kama watu saba. Wengine wakatulia, wakasoma. So sisi kumbe majina yetu imechukuliwa, imepeleka kwa depo. Si hatutaki kusoma. So after PE tumekuja tea break, tunaitwa huko. So tukaenda. Mi nikaambia wasee, tufanye aje? Manze, hii ni right yetu. Si walieka wenyewe PE, hii ni right yetu. Hakuna mtu kukeiniwa hapa. Tukajichocha tukaenda. Kwenda, watu kila mtu anakeiniwa. Ametulia tu. Ai, saa mi nitafanya aje? Ai, mi nami, unajua saa mi, okay, hii kitu nayo inanisaidianga, my principle. Kama if it is no, it's no. If it is yes, it is yes.
Okay.
There is no anything eti yes ikuje no na no ikuje yes.
Ukisema umesema.
Nikisema nimesema. So mi tu nika set tu in my mind sitapigwa. So mi ndio nilikuwa mtu wa mwisho. Teacher akakuja akanishika, mi nikakataa. Nikamwambia, si ni nyinyi mlieka hiyo timetable nilikuwa napanga na nyinyi, mi sitapigwa. So tukaanza kuvurugana. Na unajua ndiye alikuwa amekuja, alikuwa mgeni. Tukavurugana. Pia tukashikana matai kwa nini yake, kwa ofisi yake. Tena nikapelekwa kwa Prince. So Prince akuja, yeah, tulikuwa mixed.
Na mlikuwa mixed school ama ilikuwa boys?
So nikapewa pano, nikafanya fanya, but nikakuja Prince akaachana na mimi, tukaenda class. So venye aliniambia niende class, mi nikarudi kwa hiyo teacher kumwambia, ulikuwa unadhani nitafanyiwa nini? As in, yani ile tu hasira
Kiburi.
So nikarudi class, tukanini. So hapo nilikuwa nimeanza kusumbua. By that time nilikuwa DJ, nilikuwa na nini, hiyo kazi nimefanya, nimekuja kuacha 2015 after nimeokoka. So nilikuwa naenda dunda mbaya sana. Like sasa ukienda umemix, umewekewa hapo nini umemix, unapewa kipunch, we ni nani?
Na story ya mademu kwa ingia ndani. Kwa ikuwa na demu kwa sijasikia mahali venye umesema ulikuwa na demu.
Oh, madem. So unajua ukiwa hivyo tu lazima utakuwa na dem.
So ulikuwa na demu.
Yeah, nilikuwa na dem. Huyo dem, I think it will, kama kuna dem nimedate naye sana ni huyo.
Demu wako wa kwanza?
Dem wangu wa kwanza, like almost 10 years.
Oh.
Yeah. Tulianza na tukiwa wadogo, you see?
Na mkaachana after 10 years.
Yeah, ni story ngumu na ni story ndefu kuachana. Yeah, alikuja kutoa ball yangu.
So ukasirika ukamwacha.
So, oh, okay, hiyo time sikuwa nasoma, yeye alikuwa anasoma, you see? So akafosiwa kutoa ball, sasa ikawa hivyo.
Mkaachana.
Tukaachana hivyo, but naomba Mungu ampee mtoto, hajaipata mtoto.
Auombi Mungu akurudie.
Ah, no, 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 ampee mtoto, hajaipata mtoto. Ako kwa ndoa, hajaipata mtoto.
Utapata.
So tukayo sasa kingia, as in, sasa hapo form 2 nilikuwa venye tulikuwa tunacheza ma school games, hizo ball games. You see, sasa nilikuwa nimejulikana na shule mingi. So shule mingi zilikuwa zinanitaka na ni juu ya ball.
Mm.
Unajua kule Western shule mingi, as in ukicheza poa, unaweza hata soma bure.
Yeah.
Yeah. So shule mingi zilikuwa zinanikujia. I remember siku moja, as in nilikuwa shule, silikuwa day school, na tena nilikuwa kwa club. So like weekends tunaenda, naenda kuchezea club yangu. But sasa Na klabu ilikuwa na players almost 70. So kupata chance ni ngumu na bado we ni mtoto, but sasa ile passion, unapenda ball, you see.
Ngumu.
So nikanini hivyo, kuna day tulicheza na club sasa, kulikuwa na tournament ya one whole week. So tukacheza na Sigalagala, tukakutana my club na Sigalagala TTC finals. So mimi nilienda tu kuwatch, nikafanya usafi kidogo Sunday, nikatoka church nikaenda. So kwenda nikaambiwa na coach, "Viatu zako ziko wapi?" Nikamwambia, "Ah, mi nimeacha." "Umeacha aje?" Nikamwambia, "Mi nilikuwa nimekuja kuwatch game." Nikatafutiwa kiatu haraka haraka, wakapiga ticha mwingine hapo sub, nikaingia. So nilikuwa nacheza midfield, but sasa mida kwa timu yetu walikuwa wengi. So mimi nakuja nikapelekwa wing number 11. But you know, kama Mungu anakutumia, anakutumia tu na anaweza kutumia anywhere. You see? As in walikuwa nil nil na nikaingia na nikafunga. Na nilikuwa mtoto. You see? Mtoto. Sijai bebwa hivyo venye nilibebwa hiyo siku. Na sijai celebrate hivyo. You see? So tena nini, coach wa Sigalagala akakuja tuka exchange manamba. So nilikuwa naenda hizo game kubwa kubwa. Nikiwa sasa nimeconcentrate kwa game sana, kwa game sana.
Hapo uko form?
Niko form 2.